10.
Nasimama hapa kumshukuru Mungu maana amemponya mume wangu, alikuwa ameumwa miaka 10.
Umugabo wanje yagwaye umunsi ngira mariage y'umwaka ugira 10 nubatse.
Mwaka ni mume wangu ameshikwa na magonjwa baada ya kufanya ndoa.
Yarafashwe umubiri wiwe uratobagurika wuzura ibisebe.
Ameshikwa na magonjwa hata mwili wake ukajaa madonda.
Ndamuvuza hose biranka.
Nikajaribu kumtibia ikashindikana.
Ariko narahanze amaso Yesu niwe yamumvuriye.
Bali nikaweka macho yangu kwa Yesu na Yesu akamtibu.
Satani ariko yarashavuye,
Shetani akakasirika,
acamuteza ubumuga.
akamletea ulemavu.
Amaze iminsi myinshi amugaye,
Alikuwa na siku nyingi ni kilema,
ariko navuze uti ko umukozi w'Imana Elibariki Sumbe aje mu Burundi,
bali nikasema kwa maana mtumishi wa Mungu amerudi tena Burundi,
reka ngende gukorera Imana nticombuza ntokorera Yesu.
acha niende kumtumikia Mungu, hakuna kitu kitanikataza kumtumikia Yesu.
Narazanye umugabo wanje n'abana banje babiri.
Nikamleta mume wangu na watoto wangu wawili.
Umugabo wanje adatambuka.
Mume wangu alikuwa hawezi kusimama hata.
Umukozi w'Imana ejo yaratelefonye ijuru,
Mtumishi wa Mungu akaita mbingu,
Imana ngo ihagarike imvura,
Mungu asimamishe mvua,
ariko imvura ntiyahagaze.
bali mvua haikusimama.
Naciye niruka haciye hagwa imvura.
Paliponyesha mvua,
Umukozi w'Imana aravuga ati imvura irimo amavuta.
mtumishi wa Mungu akasema mvua hii ina mafuta.
Naciye mpaguruka ngenda gufukura umutaka umugabo wanje n'abana,
Nikaenda nikatoa mwamvuli ambao walikuwa wamejifunika mume wangu na watoto wangu,
n'inkofero ndayikurako ndayita.
nikamtoa hata kofia nikaitupa.
Ndababwira nimwemere munyagirwe aya mavuta namwe abashikiye.
Nikawaambia kubali munyeshewe na mvua ili mafuta haya yawafikie.
Mu mwanya muto numvise hariya hirya bariko bararirimba bashima Imana ngo wa mugabo arakize.
Kwa muda mdogo nikasikia watu wanaimba kwa shangwe kwamba mume wangu amepona.
Kandi inshuti n'abagenzi bari bambwiye ngo ndamute,
Na ndugu zangu walikuwa nimwambia nimuache,
ariko sinamutaye.
bali sikumuacha kamwe.
Uwo Yesu yaramukijije.
Roho Mungu alimpona, Bwana mponya.
Ikindi shima Imana,
Kila kingine ambacho nashukuru Mungu,
ku munsi wa gatanu umukozi w'Imana yarabohoje ifaranga ry'Uburundi.
juzi mtumishi wa Mungu amefungua hata pesa ya Burundi.
Yaravuze ngo ku mugoroba hari benshi bagiye kubona igitangaza.
Akasema jioni ya leo kuna wale ambao utaona muujiza.
Sinabona amafaranga yo kumusubiza inyuma umugabo wanje.
Nilikuwa sioni pesa za kumrudisha nyuma mume wangu.
Imana yaciye ikoresha umuntu acangabira 10,000 vya tagisi.
Mungu akanipatia, akatumia mtumishi mmoja akanipatia 10,000 ya kulipa teksi.
Abumvise intahe yanje Imana ibahe umugisha.
Waliosikia ushuhuda wangu Mungu awabariki.
Mpe Yesu
Amen.
Mena.
makofi kabisa.
Amen.
Huyo ndio mume wako.
Huyo ndio mugabo wawe.
Ni uyu.
Na hivi ndivyo ilivyokuwa. Ushuhuda unaendelea.
Kwa hiyo mmemleta ukiwa mmembeba kutoka nyumbani.
Ngo mwaje mumuteruye mumukuye muhira.
Ego Ngozi.
Ndiyo, ndiyo.
Kutokea wapi?
Kutoka Ngozi.
Ngozi.
Mkoa wa Ngozi.
Ngozi.
Ndiyo.
Milimani kule juu.
Yes. Kwa sasa anatembea.
Kwa sasa anatembea.
Ndiyo.
Muujiza wa jana.
Igitangaza chejo, ndiyo, kwa ile mvua.
My friend.
Mwene data,
Simama bwana.
haguruka gato.
Simama kwa jina la Yesu Kristo.
Hagarara mu izina rya Yesu Kristo.
Ana muda gani wakati atembei?
Ngo amaze igihe kingana gute atagendagenda?
Amaze amezi 2 adatambuka,
Yani ilikuwa miezi miwili bila kutoka ndani,
ariko amaze imyaka 10 agwaye ibisebe umubiri wose.
bali alikuwa anamaliza miaka 10 akiuma madonda mwili mzima. Alikuwa na majipu.
Mwili wote naona kama ana shida ya ngozi.
Ndabona yuko ko ku mubiri wose afise ikibazo cy'uruhu.
Ariko barabuze ingwara zose.
Huyu mama ni wa ajabu sana.
Uyu mumama arafise ukwizera gukomeye.
Anashughulika na mume wake wakati amefikia hali hii.
Vuga ati aguma akorera agumana n'umugabo wiwe kandi ameze uku.
Ni wamama wachache wa namna hii.
N'abagore bake cyane bashobora kwigumya.
Angalia mwili ulivyo.
Raba umubiri wiwe.
Oh.
Amaze kumugara, mama sinigeze ndamubwira n'ikibazo mfise, nagumye mpanze amaso Imana yo mw'ijuru.
Alipopatwa huyo ulemavu, sikuwahi kumwambia mama yangu ili asiniachikishe nyumbani kwangu.
Baba, wewe ni Mungu uliye hai.
Data, wewe ni Imana nzima.
Watoto wako wametoka mbali kwa sababu wameamini.
Abana bawe bavuye kure kugira ngo baze kumva bakukumva wewe.
Yale yasiyowezekana kwa wanadamu yanawezekana kwako.
Ibidashobokera abana b'abantu kuri wowe birashoboka.
Pokea sifa kwa kutenda muujiza huu.
Akira ishimwe kuko ukora igitangaza.
Na mwili wake kutoka sasa uendelee kuwa na nguvu
Kandi umubiri kuva muri uno mwanya ushizemo ingomezi mu izina rya Yesu Kristo.
katika jina la Yesu Kristo.
Hagarara neza.
Tembea pamoja na mimi.
Ngo genda genda hamwe nawe.
Geuka.
Hindukira, hindukira ugaruke ino.
Geuka. Moyo wangu na ukuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu,
Roho yangu na ikuimbie
jinsi wewe
ulivyo mkuu.
roho yangu,
Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
Haleluya. Oh, roho yangu,
Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
haleluya. Wewe jaribu kufikiri miaka mingapi mtu atembee?
Niwiyumvire amaze imyaka ingahe? Imyaka 10, imyaka 10, imyaka 10.
Miaka 10. Kwa hiyo Mungu amemuinua, hawezi kukimbia hapo na hapo kwa sababu miaka 10 kila mishipa imesha kama kupoza.
Imana ikoze igitangaza kuko yaramaze imyaka 10 kandi imitsi yiwe nishoka ikomera kuko yaramaze imyaka 10 atava hasi.
Simama hapo hapo. Simama hapo hapo rafiki.
Mubwira ahagarare ngaho.
Pe Yesu makofi kabisa.
Amashi menshi kuri Yesu.
Miaka 10.
Imyaka 10.
Jana wakati mvua inaendelea kuzidi, Mungu akaniambia
Ejo igihe imvura ishishikara kugwa, Imana irambwira ngo Ubushobozi bwanje bwaje hano hantu.
nguvu yangu inashuka hapa. Iko kinyume na akili ya kibinadamu kabisa.
Birengeye ubwenge bw'umwana w'umuntu.
Na nikawaambia itakuwa ushahidi ukumbuke kwamba Mungu alisema nini kwenye uwanja.
Kandi ndavuga ngo bizoba intahe zo gushinga kugira ngo mumenye icyo Imana yavuze muri kino kibanza.
Hata kama anasapotiwa kidogo, lakini si unaona amesimama.
Nubwo yoba bamufashe, murabona arahagaze.
Alafu ametokea mkoa wa Ngozi.
Ariko yavuye i Ngozi.
Mke wake anang'ang'ana naye.
Vuga ati umugore wiwe barararana.
My God.
Imana ishimwe.
Mami, Hata watumishi wanaanza kumpa hata hela.
Nubwo abakozi b'Imana batanguye kumuha.
Watumishi, Mungu awabariki sana.
Abakozi Imana ibahezagire.
Njoo na mimi nikupe.
Ingo nanje ndaguhe.
Sasa nisikilize.
Umviriza ndakubwire.
Hiyo sadaka weka kwenye chombo, usimpe kwenye mkono, please.
Ni ukuvuga ngo mugerageze mushyire mu gikapo, nimumuhe ku maboko.
Umenielewa kitu nimesema?
Muratahura icyo ariko aravuga? Mushyire mu kintu.
Kama una kitu naweka, weka hapo kwenye mkono.
Nimba ufise ikintu cyo gushyiramo, shyira ngaho. Nimushyire hasi, nimushyire icyo gikoresho hasi.
Hii hela ambayo nataka unapompa, kwa sababu Mungu amemuinua,
Ayo mafaranga ashaka kumuha, kuko Imana yamushize hejuru,
itakuwa ni mbegu yako
izoba ari imbuto yawe
kwa yale yaliyoshindikana kwa maisha marefu yakawezekana.
kuri bya bintu byananiranye mu buzima bwawe bigiye gushoboka mu izina rya Yesu.
Vitu vingine ndugu zangu wa Afrika,
Ibindi bintu abantu bo muri Afurika,
saa ingine tumeshindwa kumuona Mungu kwa sababu tumekaa kidini zaidi.
Birashoboka kuba twananiye kubona Imana kuko twabaye mu madini.
Sisi watu wengi tulitegemeaga mzungu akija ndio tuone baraka.
Twebwe twamenyere ko umuzungu aje niyo tuzobona umugisha.
Biblia nasema apandaye haba atavuna haba.
Bibiliya ivuga ngo uzotera amagugu azoronka ivyo nyene.
Moyo wangu umekataga kumtegemea mtu, namtegemea Mungu mwenye wanadamu.
Umutima wanje waranse kwizigira umwana w'umuntu, nizigira Imana yonyene.
Namtegemea Mungu mwenye wanadamu.
Nizigira Imana nyene abantu.
Pesa hii inayotolewa mami,
Vuga ati
utaenda kumtunza mume wako.
Ayo mafaranga batanze ugende urishe umugabo wawe.
Na ingine utapanga utaratibu, ufanye shughuli yako ambayo inaweza kukusaidia kupata kipato.
Kandi ayandi Utegure ikintu ushobora gukora kugira ngo utere imbere mu muryango wawe.
Amen.
Umenielewa?
Uratahura?
Ego.
Unafanya kazi gani?
Ukora akazi, urakora akazi nyabaki?
Ndarima kandi ndadandaza.
Ni mkulima tena mfanyabiashara.
Sawa kabisa.
Ariko ubutunzi bwanje bwose bwaraheze ndiko ndamuvura.
Lakini uchumi wangu umeisha kwa kumtibia mume wangu.
Ubu hageze aho nari nifuza n'abana banje ko nobigisha muri privé, ariko byarase kubera ata mafaranga afise.
Nilikuwa natamani hata kutia watoto wangu shuleni, lakini imekataa kwa maana sina pesa.
Mfise abana babiri.
Roho yangu na
Kuimbie
jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie
Kama inatosha unaweza ukarudi tu. Asante sana.
Jinsi wewe
Una pochi?
Ulivyo.
Una pochi yako?
Urafise ikintu uri buyashiremo, isakoshi? Ndiyo.
Iko wapi?
Isakoshi yawe irihe? Mumuzanire isakoshi yiwe ngo ashiremo.
Ndafise n'isashe nini irimo.
Eti ana mfuko mwingine mkubwa ambao umo ndani, imo ndani hiyo pochi lake.
Uko ndani? Twende tukachukue.
Twe mujane mugende gutora.
Mimi nataka mahali akachukue pochi.
Ashaka ngo agende atore umufuko wiwe.
Pochi yako iko wapi?
Ashaka ngo isakoshi yawe. Isakoshi yawe niyo ashaka.
Jinsi wewe
Amashyi menshi ku Mana yacu.
Roho yangu
Ingo.
na ikuimbie jinsi wewe ulivyo.
Sasa hii pochi ni ndogo.
Ati aka gasakoshi ni gato. Atie kwa ule mfuko wake, mfuko wake huyu.
Huu mfuko hapa.
Ni wa kwake.
Na nani baadaye atakuwa naye ambaye itakuwa salama? Yeah, very good.
Mbega ninde aza kubana nawe kugira ngo ayo mafaranga ntihagire umuntu ngo aza kuyamuterako?
This is good. This is good. Njoo.
Ndafise umukozi w'Imana bita Judita Murenzi, arashobora kungurira.
Julita Mlenzi anaweza kuja huku mbele. Julita ndiye ndio kiongozi wake.
Julita.
Faraswa.
Ndio kiongozi wake.
Yes.
Wewe ndiye pastor wake.
Yeye ndio mchungaji wake.
Haya, sasa sikiliza.
Ndio, mimi ndio mchungaji wake.
Umviriza.
Nilimuona na mama mchungaji. Kuja.
Nabonye muri kumwe.
Sasa mami, wewe na mama mchungaji weka hii hela.
Wewe mama mchunga mwe muri kumwe.
Wekeni nyesi watumishi.
Mushiremo muri abakozi mumufashe gushiramo.
Saidieni weka hapo. Watu watatu, sitaki mtu mwingine.
Abantu batatu. Ego. Kandi ari gwawe.
Na mume wake yuko wapi? Yuko wapi?
Umugabo wiwe huyo hapo.
Oh, marafiki.
Jinsi.
Wewe rafiki. Hawa ni watoto wako?
Abo ni abana bawe?
Hao wawili.
Hawa wawili.
Ndio.
Okay.
Hao wawili watoto wangu.
Sawa kabisa.
Wanasoma shuleni.
Alikuwa anatoa wadudu kwenye mwili.
Wadudu wanatoka, wadudu wanatoka ndani ya mwili wake. Sasa tukamwombea, wale wadudu wakasimama. Na akapata nguvu kidogo. Baada ya hapo ndio shida ikaja tena.
Weka hii hela hapo. Hamna kiti cha kukaa hapa.
Jinsi wewe ulivyo kuu,
My God.
Roho yangu na ikuimbie.
Sasa
Subiriza. Nuzino nuza majino.
Dola 100 ni shilingi ngapi ya Burundi?
Amadolari 100 nangahe? Yani 500,000 kwa sasa.
500,000.
Yes.
Kwa hiyo dola 200 shilingi ngapi?
1,000,000.
Ya Burundi.
Yes.
Faranga.
Ndio.
Dola 300.
1,500,000.
Inaweza kukusaidia.
Mbega bagwaye 1,500,000 vyogufasha kuronka umutahe?
Mtaji.
Ego.
Ndio.
Nane baha umugisha. Wakoze Yesu. Wimbaza Papa. Mwami wacu. Wakoze. Siko ndi umugororotsi Yesu, ariko urancaguye mu bandi. Amashimwe n'icubahiro Papa ntibihabwe we. Uri Imana y'ukwizigirwa. Ukwizera ntazomarama. Urakoze Papa. Yesu, ntacyo mfise cyo gushimira atari kukudugiriza amashimwe n'icubahiro Papa. Urakoze Yesu. Asante Papa.
Tora, tora, tora. Niba yakunjayo. Ayo niba yakunja. Idolari 100, 200, 250.
310, amadolari 310.
Imana ibahe umugisha.
Kuna mwingine anakuja analeta mtumishi, analeta dola 100.
Mwingine ameleta dola 100 hapa.
Yes.
Kwa hiyo asante, imekuwa dola 410.
410.
Ni kwa ajili ya mtaji.
Ni kubwo ayo mafaranga zo mu Burundi izo ni kugira ngo aronke ibyo afungura agire imbaraga.
Alafu hizi pesa za Burundi hizo ni kwa ajili ya kumtunza baba apate nguvu. Unampa matunda, unampa supu asubuhi, na kuhakikisha watoto wanaenda shule,
Umuha ivyamwa, umuha isupu mu gitondo, kandi wemeze ko abana bagiye ku ishuri.
na kachakula kakiwepo nyumbani.
Vuga ati n'imfungurwa zimuhira.
Na ukifanya hivyo, sio mimi nampa wala watu, Mungu anatutumia.
Kandi ukoze ivyo, ni Imana yadukoresheje kugira ngo aguhe ishikanwa, iguhe ikimazi.
Mungu anakupa hii sadaka. Na mtakuwa watumishi wazuri.
Kandi muzoba abakozi b'Imana beza.
Amen.
Amen.